Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye kipindi chako. Jambo la muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo bwana, katika pitapita yetu tumekutana na mlinzi, tumeamua tupige naye stori mbili tatu, tujue changamoto ambazo alizipitia na kazi ya ulinzi ikoje na shughuli zao zinakwenda vipi. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama kabisa. Habari za majukumu ya kazi ya ulinzi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, pole na majukumu na wewe.
Ah bwana, si salama bwana. Mambo mengine yanakwendaje? Masuala mengine.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Kila kitu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Mtazamaji angependa kujua jina lako ni nani?
Naitwa Kingalu.
Unaitwa Mzee Kingalu.
Naitwa Mzee Kingalu, mtu kutoka Morogoro.
Mzee kutoka Morogoro.
Kingalu mimi.
Dar es Salaam mzee, uliingia mwaka gani?
Toka mwaka 81. Mwaka 81 niko hapa.
Maji toka mwaka 81 mzee yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na swala zima la ulinzi ulianza mwaka gani?
Nafikiri sasa hivi kati ya miaka 15 mpaka 18 nafika. 15 18 kwa hasa maximum 18 nafika.
Miaka 18 huko kazini kwenye swala zima la ulinzi.
Ya ulinzi sawa sawa.
Sasa mzee wangu, kwenye maisha yako ya ulinzi, changamoto gani ambayo ulikutana nayo katika maisha yako hutaweza kuisahau?
Ndio. Sawa sawa.
Kisa ambacho ulikikuta kilikukumba kwenye swala lako zima la ulinzi ambacho kwa ujumla huwezi kukisahau kabisa kwenye swala lako zima la ulinzi.
Ndio. Sasa mimi kwanza kabisa kabla ya ulinzi nilikuwa nafanya biashara. Nikawa nafanya biashara na kwenda Morogoro, naona bwana. Tena nakumbuka abudi ya 4. Nikafanya biashara we mpaka nafikiri kwenye abudu ya 30 hivi. Ndo kidogo nikaanza kuharibikiwa, nasema kuharibikiwa. Baada ya kuharibikiwa naona bwana changamoto zilipoanza nikaanza kuingia kwenye kazi ya ulinzi. Sasa ibidi nipigane nayo sasa. Kabidi niendelee nayo, naendelea nayo. Sasa kabla hapo kuna changamoto nilipata katika kazi yangu. Naona bwana, baada ya kupata changamoto ikabidi mimi niende kwa bosi. Mpaka
Ulipata changamoto gani mzee wangu?
changamoto za kikazi.
Changamoto za kikazi. Kwa bosi ulienda, ilikuwa mpaka kwenda kwa bosi?
Nikaenda mpaka kwa bosi. Kufika kwa bosi nikamuuliza bosi, mimi kutokana na matatizo niliyokuwa nayo nilikuwa naomba kigodoro, dawa ya mbu na neti.
Wewe ni mlinzi, unaomba dawa ya mbu, unaomba godoro na neti. Kwa nini uliomba hivyo vitu?
Niliomba kutokana na changamoto nilizokuwa nazo.
Kwa hiyo usiku uweze kulala. Ndugu mtazamaji, yeye ni mlinzi alafu anaomba godoro, anaomba neti, anaomba na dawa ya mbu. Sikia hiyo. Ikaweje baada ya hapo?
Baada hapo bosi kwanza alisikitika sana, lakini alinisaidia. Baada ya kunisaidia baadaye naona bwana akaniita ofisini. Kuniita ofisini akaniambia kwa nini umetaka vitu kama vile?
Kwa hiyo bosi ulipomueleza bwana naomba godoro, naomba neti, naomba dawa ya mbu, kama ukuta ofisini.
Akaamua kunipa ofisini, lakini alinisaidia. Aliniita lakini.
Alikuita.
Aliniita, kwa nini umetaka vitu kama hivyo? Nikamwambia bwana kutokana na changamoto. Nafikiri changamoto nilikuhadisia. Naona bwana changamoto zangu. Alisikitika sana. Alisikitika na baadaye alitaka kuniambia bwana kazi basi.
Akataka kufukuza kazi.
Lakini katika mazungumzo kuhojiana na mkurugenzi wetu Wa ulinzi.
Wa ulinzi.
Lakini baada ya kumuomba sana na kulalamika na kumuomba sana na kumpiga magoti yule bwana, nikamwambia ndugu yangu, hebu kumbukeni kwanza tulikotoka jamani. Unajua na umri nao angalieni. Nimeanza kijana, naona bwana mpaka sasa miaka 18, naona bwana ni umri wa mtu huo. Basi bosi alinirudisha, lakini kwa masikitiko makubwa sana.
Kwa hiyo bosi akaamua kukusamehe kwa masikitiko makubwa.
Alinisamehe lakini kwa masikitiko makubwa sana.
Kwa nini muombe neti, godoro na dawa ya mbu?
Na dawa ya mbu.
Alafu mlinzi.
Na mimi mlinzi.
Kutoka kwa babu yetu hapa ambaye amefanya ulinzi ndani ya miaka 18, akaenda kwa bosi akamwomba neti, godoro na dawa ya mbu. Baada ya kusikitika bosi akaamua kusamehe.
Bosi alinisamehe lakini hajanisamehe kwa vile kama vile anavyosamehe watu wengine. Aliendelea tu anafanya kazi, lakini aliniita mara kwa mara ofisini, mara kwa mara aliniita. Hivyo kwa nini uliomba vitu vile? Kwa nini lakini?
Maana alikuwa na kinyongo.
Bado na kinyongo na sijaelewa itakuwaje.
Bwana, bosi kakasirika kwa sababu mzee kamwomba dawa ya mbu, godoro pamoja na neti. Wewe unafikiria mlinzi kikawaida hiyo vitu lazima apewe?
Kwa mlinzi huwezi kupewa. Kwa mlinzi huwezi kupewa, lakini kutokana na changamoto nilizokuwa nimemweleza, naona bwana. Na ndio maana bosi mwenyewe akawa akanisikiliza. Na ndio naye naweza tukasema naye aliamua, na baadaye naye vile vile naye ndio akaona Kwa nini umeomba vitu kama hivi?
Kwa hiyo bosi akaona wewe unataka kulala usingizi, hutaki kulinda, unapenda kupata starehe.
Sasa kikulinda. Lakini yuko katika mawili, kunisaidia na kuniambia kwamba niwe nje ya kazi. Naona kutokana na msamaha niliomba.
Kwa nini wazee mnaaminika sana kwenye swala zima la kulinda wanafunzi hususan kwenye shule za kike? Wazee wanapewa sana fursa sana ya kulinda.
Sisi tunaaminika kwa sababu kutokana kwanza na umri. Umri tulikuwa nao, pili, naona bwana, tumeshakuwa mababu, tumeshakuwa ni watu wazima, na hata zile tamaa, naona bwana, zile za kipindi hicho za enzi yetu hatuna. Lakini sio sawa na vijana, kwa sababu vijana kama ni vijana watakuwa kwenye mpango wa kulinda kwenye mashule kama hayo, lazima utasikia mara kesho, mara mwanafunzi fulani ana mjamzito, mara huyu kapata tatizo hili la ujauzito, mara huyu, mara anatembea na huyu. Lakini sisi wazee kama wazee, haiwezi kutokea mambo kama hayo, hata siku moja haiwezi kutokea, sababu tumeshakuwa ni watu wazima.
Ndugu mtazamaji, wazee wanaaminika kwa sababu umri wao wa swala zima la tamaa za mwili umeshapita, lakini vijana ni hatari. Utasikia kesho kutwa binti fulani ana mimba, unaambiwa ya mlinzi, ni kijana huyo. Sikia hiyo. Unavyoshauri wewe mzee wangu, nini kifanyike ili wa vijana waweze kuaminika, waweze kulinda kwenye hizi shule hususan za kike, vijana waweze kuaminika? Maana nyinyi wazee umri wenu sasa unakwenda.
Ndio.
Nini kifanyike kwa vijana wa kiume waweze kuaminika ili waweze kulinda kwenye hizi shule za kike?
Hapo ujue kijana kama ni kijana, kusema za kweli, yani hapo ni kuomba kwanza Mwenyezi Mungu, naona bwana. Lakini kijana hata kama anaendelea kulinda bado tamaa itakuwepo, isipokuwa labda ziwe na taratibu, ziwe na taratibu za mara kwa mara, hasa kwa walimu, naona bwana, na serikali nayo isimamie. Basi naona bwana, tuangalie hapo baadaye itakuweje. Lakini vijana kwa kweli bado wana tamaa kubwa ya kimaisha.
Vijana wana tamaa kubwa ya kimaisha, wanataka kufanikiwa kwa njia za haraka haraka. Vijana mnaambiwa mnataka kuoa kwa njia zisizo sahihi. Maana nyinyi mkiwa na binti tu tayari mnakuwa na tamaa tamaa, kwa sababu nyinyi roho zenu hazijatulia tulia, lakini hao wazee hawa wametulia na umri wao umekwenda na tamaa hizo hawanazo tena. Asante sana babu yangu.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu, tukote pamoja. Naona mimi sina makubwa, nashukuru sana kwa hayo.
Una ujumbe gani kuambia walinzi wote wanaolinda kwenye kampuni mbalimbali za ulinzi Tanzania?
Mimi nilikuwa naomba walinzi kama ni walinzi wawe makini sana kwenye malindo. Naona bwana, wawe makini na kazi zao, wafanye kazi vizuri. Na kwa sababu mlinzi kama mlinzi utakiwi uwe goigoi. Naona bwana, mlinzi kama mlinzi unatakiwa uwe shapu na lindo lako mara kwa mara ulizungukie. Naona bwana, ili upambane na wahalifu.
Na wasiombe godoro.
Wasiombe kigodoro na neti pamoja na dawa ya mbu.
Ni ujumbe wake mzee wetu hapa wakati tunazungumza naye, ni mlinzi, anashauri walinzi msiombe godoro, msiombe neti na dawa ya mbu. Lindeni kwa uaminifu na kwa uadilifu. Asante sana. Jambo la muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kubaki hapa hapa Mnyasa Media.